Jirongo tumepata kitu ilimuua. Si mambo mnasema ni siasa. Jirongo alipata accident. Mambo mnaekelea sijui Wetangula, huyo kifo yake ilifika, yeye mwenyewe alitaka kukufa mwenyewe. Yeye badala aandike mwana mwendesha, amelala kwa baa, akishalala kwa baa anaenda kuendesha gari kama amekunywa pondi pondi.
Kama John D. Mathew. Kama John D. Mathew.
Amelala kwa wanawake, anaenda kama kuna ng'ombe ya wanawake plus pombe, akaingia kwa gari nyingine. Nataka niambie wa viongozi wetu, mzoee bibi yako, acha kuzoea bibi wengi. Zoea bibi yako. Wacha kwenda kwa bibi wa nje, wacha mpango wa kando. Hiyo ndio inafanya viongozi wetu wanakufa. Nimewaambia zoea bibi yako. Asanteni. Ni hapo. Nataka niongelee mambo ya Jirongo. Mimi nataka niambie viongozi wetu, msikuwe nyinyi mnapata pesa mingi na mwezi mwandika mtu mwenye anaweza wabeba kwa gari. Kuandika tu kijana mwenye anaweza lipa 30,000 inakushinda, hadi mwenyewe unang'ang'ana na steering hadi unaingia kwa gari nyingine. Bwana, mwache kukua mastingi, mkono gamu, mweka umweri kwa mfuko. Mtu kama huyu kiongozi mwenye amekufa nani? Jirongo. Jirongo ni mtu anafaa andike driver, kuandika tu mtu wa 20,000 ama 30,000 akubebe. Nataka niwaambie viongozi wetu, mwache kuwa mali ngumu. Mmefunga nyoka hadi kwa mfuko. Huwezi andika kijana kazi. Tunapata vijana wamesoma driver hapa wanapiga ngeno, hawataki kazi. Wao wanatetea mtu mwenye ako kazi, wanatetea baba ya mtu ako kazi. Nataka niambie, nikiingia kwa hii mada wanauliza ajenda ya two term na one term.
Singapore.
Mimi kwanza nikianza na ajenda ya one term. Ajenda ya one term iko sawa, lakini mtu mwenye anaharibu ajenda ya one term ni Gachagua. Kwa sababu Gachagua yeye hana ajenda ya Mkenya. Gachagua ako na ajenda ya tumbo yake na magirlfriend wake na watoto wake. Yeye hata hana haja na watu wa Mount Kenya. Yeye anasema Ruto must go, lakini hatuambii ajenda yake ni nini. Hana manifesto, hatuambii. Yeye akiingia hatuambii nini atatufanyia. Yeye manifesto yake anatuambia tu ni one term. Sasa mimi nataka niambie viongozi wa one term, popote mko, mkitembea na huyu Gachagua, my friend, mtanyoroshwa saa 12 bila condom. Kitu mtafanya, Kalonzo, Matiang'i, George Natembeya, shikaneni kivyenyu. Ule jamaa alinipitia, ule jamaa na ajenda. Ule jamaa si wapange, nyinyi ndio mnafaa mpange. Kwa sababu sisi tuwezi kubali Gachagua yeye. Ukitaka kujua Gachagua ni mkabila, sisi ni vijana wa Gachagua hapa ground. Gachagua akitengeneza mkutano wake, sisi tumesupport Gachagua hapa miaka nenda miaka rudi. Sisi na Deno hapa, mjukuu, Oria, Songa Songa. Huyu mjamaa akitengeneza mkutano yake anaitanga Terere peke yake. Hajaita hiyo timu yenye iko hapa, na sisi ndo tulifanya wakati Gachagua akinipitiwa. Sisi ndo tulikuwa tunapiga hapa nduru. Lakini yeye akaenda kufanya mkutano. Sisi hatuna haja na pesa ya Gachagua. Sisi tunataka haja Gachagua akikuwa na mkutano ama watu wa one term wakikuwa na mkutano, tunafaa tukae hapo kama sisi vijana wako wa ground. Si lazima tupatie pesa, sisi tuko na pesa yetu. Hiyo kidogo tumezoea. Mimi nataka niambie George Natembeya, wewe ndio uko na numbers kwa hao watu wote. Kama hutapangwa mzuri, hata sisi tuko hapo, tutaenda kivyetu. Nikiingia kwa ajenda ya watu wa two term, mimi nataka niwaambie, mimi leo nilikuwa mahali niliambia watu, William Samoei Ruto ni mtu ukiweka maji, ni William Samoei Ruto ni mtu, na kama mimi niseme mimi ni William Samoei Ruto, niambie bibi yangu Mama Akinyi, naenda kununua nyama, weka maji ya ugali. Mama Kenyatta ngojee hiyo nyama hadi alale, hadi maji hiyo maji yenye imekuwa imeweka ya ugali ibadilishe ya kuoga. William Samoei Ruto ni mtu anadanganya, anadanganya Wajaluo wetu ndio wamfuate. Wajaluo wetu siku hizi wamekuwa maburugwai. Wajaluo wetu walikuwa watu werevu. Nawaambia ukweli, mmekuwa wajinga. Nyinyi mlikuwa werevu lakini mnadanganywa na ule jamaa.
Wewe ndio mjinga.
Huyo jamaa ana ajenda. Mungekuwa mnadanganywa, ati nyinyi mnadanganywa ati Raila alizikwa na state.
Wewe ndio mjinga.
Ati mnadanganywa ati Raila alizikwa na state ndio kwa sababu mnafuata William Samoei Ruto. Nataka nikuulize, ini Luo Nyanza nini ya William Samoei Ruto amefanya? Mniambie, mnihesabie kitu moja. Nihesabie kitu moja. Wewe unafanya nyoo, uko na kazi. Wewe unapiga mdomo.
Hapa ni saa hii, ukitoka hapa nje unakaa kwa nyumba ya mabati hapa, hata kulipa ni shida. Wewe unatembea na patipati kama mganga, unatembea na sweta moja, unatembea na kiatu moja, unatembea na top moja. Wacha nikuambie my friend, Wajaluo ni watu werevu, mwache kufuata mtu mwenye anawadanganya. Nini? Hatuwezi fuata William Samoei Ruto. Wewe kaa hapo, sasa hivi watu wanaenda nyumbani, wewe umekaa hapo ukipiga nyoo, mamaka nangojea wewe hata nyumbani uendi.
Sasa kuna nani? Bwana mkuu na point mnakuja mbele ya kamera.
Nataka niwaambie kitu moja. Nataka niwaambie Wajaluo wetu tuache kutumiwa vibaya.
Kelele huko. Huku mnaongea.
Tuache kutumiwa vibaya. Huyu jamaa anawadanganya ndiye apate president 2027 ndio wafinye. Na waambie mkikubali William Samoei aingie president 2027, ile ina wewe umevaa itararuka hadi ubaki na mpira peke yake. Mpira peke yake ndio utabaki nayo. Ukivuruta hivi bado mtu anafikiri umevaa ina wewe, kumbe uko na mpira peke yako umeraruka peke yake. Kama sasa ndio bado unalia na amekaa 4 years. Wacha ashike mwaka ingine. My friend, tuache kudanganyana. William Samoei Ruto mimi nimelimwambia. Nimesikia sijui anatengeneza sijui barabara nyingine inaenda sijui Marsabit sijui inaenda wapi. Mimi nimemwambia kama wewe ni William Samoei Ruto unaweza tengeneza hiyo barabara. Mimi nataka uende pale Mbita. Utengeneze barabara ya kutoka Mbita kwa maji iende hadi Mfangano. Ndio tutatambua kumbe unapenda Wajaluo. Nataka William Samoei Ruto.
Huko hakuna MP yako nini?
Nataka William Samoei Ruto, kama wewe ni mwanaume, tulia, tulia, wewe una ajenda.
Huko kwenye hakuna viongozi
Wewe ni mlevi.
ya kuwakilisha.
Sikiza. Sikiza. Nataka nikuambie.
Kwani MP wanachaguliwa kufanya kazi gani?
Nataka niambie mko kwa serikali sijakataa. Nataka Wajaluo hata nyinyi mkue mjengee factory ya samaki pale Nyanza. Msikue samaki inatoka baharini Nyanza inapelekwa Thika Road. Thika Road, Thika kuna bahari hata kuna mto.
Nasema ni mlevi. Wewe umevuta bangi.
Alafu nikuambia hapa wewe unafika unapiga nyoo. Nyoo watu hujui. Wewe mimi afanye ushago gani wewe umekaa nyumbani lini?
Kuja hapa mbele uongee.
Kuja ongee.
Tupatieni president kazi yake.
Kuja amefanya nini? Kuja. Kuja amefanya nini? Kuja tuhesabie vitu Ruto amefanya.
We, oe.
Kuja.
Order, order, order. Order, order, order.
Sisi nikimalizia
Wacha. Wacha. Unajua utafunga media utaenda.
wacha nimalizie.
Order.
Order, order, order.
Malizia time.
Namalizia dakika moja.
Tupatieni president kazi yake.
Nataka niongelee order.
Wewe umeshaongea. Order. Wacha kelele.
Tulia, tulia, usiku tulia.
Wacha kelele. Wacha kelele.
Tulia, tulia, lemos baba. Nataka niongelee mambo ya nani?
Wewe ukiongea kuja utusumbua hapa.
Huyu Jirongo.
Wewe usiku umeongea.
Nataka niambie viongozi wetu.
Oe, nani tafadhali?
Order bwana.
Tu watu wakubwa bwana.
Bwana, nyamazeni hapo.
Kwani watu wazima bwana.
Nataka niongelee mambo ya Jirongo. Mimi nataka niambie viongozi wetu, msikuwe nyinyi mnapata pesa mingi na mwezi mwandika mtu mwenye anaweza wabeba kwa gari. Kuandika tu kijana mwenye anaweza lipa 30,000 inakushinda, hadi mwenyewe unang'ang'ana na steering hadi unaingia kwa gari ingine. Bwana, mwache kukua mastingi, mkono gamu, mweka umweri kwa mfuko. Mtu kama huyu kiongozi mwenye amekufa nani? Jirongo. Jirongo ni mtu anafaa andike driver, kuandika tu mtu wa 20,000 ama 30,000 akubebe. Nataka niwaambie viongozi wetu, mwache kuwa mali ngumu. Mmefunga nyoka hadi kwa mfuko. Wezi andika kijana kazi. Tunapata vijana wamesoma driver hapa wanapiga ngeno, hawataki kazi. Wao wanatetea mtu mwenye ako kazi. Wanatetea baba ya mtu ako kazi. Nataka niambie Jirongo, tumepata kiti ilimuua. Si mambo mnasema ni siasa. Jirongo alipata accident. Mambo mnaekelea sijui Wetangula, huyo kifo yake ilifika, yeye mwenyewe alitaka kukufa mwenyewe. Yeye badala aandike mwana muendesha, amelala kwa bar, akishalala kwa bar anaenda kuendesha gari kama yeye amekunywa pondi pondi.
Kama John D. Mathew. Kama John D. Mathew.
Amelala kwa wanawake, anaenda kama kuna ng'ombe ya wanawake plus pombe, akaingia kwa gari nyingine. Nataka niambie wa viongozi wetu, mzoee bibi yako, acha kuzoea bibi wengi.
Wachwange. Wachwange. Nasegombi.
Zoea bibi yako. Wacha kwenda kwa bibi wa nje, wacha mpango wa kando. Hiyo ndio inafanya viongozi wetu wanakufa. Nimewaambia zoea bibi yako. Asanteni.